Zaidi ya watoto 1500 kutoka mikoa ya Iringa na Njombe wamesajiliwa kupata vyeti vya kuzaliwa kufuatia kuzinduliwa rasmi kwa awamu ya tatu ya mradi wa usajili wa kutoa vyeti kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5 katika mikoa hiyo.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa zoezi la usajili na kutoa vyeti kwa watoto walio chini ya umri wa miaka 5 kwa mikoa ya Iringa na Njombe, Waziri wa Katiba na Sheria Bwana Harrison Mwakyembe amesema kwa mujibu wa utafiti wa idadi ya watu nchini ya mwaka 2010 ni asilimia 16 tu ya watoto walio chini ya umri wa miaka 5 waliokuwa wamesajiliwa na mamlaka za serikali, huku akiitaja mikoa ya Iringa na Njombe kuwa nyuma katika usajili wa watoto.
Tutapandisha usajili wa watoto chini ya serikali ya awamu ya tano kwa kiwango ambacho tutajivunia sisi wenyewe tukikutana na wenzetu katika bara la Afrika. Nimejaribu kuangalia tu sasa hivi Njombe kuanzia saa 2 zaidi ya watoto 600 wameshapewa vyeti vya kuzaliwa. Hapa Iringa unajua ni ndio mama anaona aibu kwa watoto wamepiga 800. Tumeangalia sasa na yote kuna breakdown ya Wanging'ombe wapi wilaya mbalimbali. Kwa hiyo mimi na uhakika kama walivyosema viongozi wenu hapa kwamba ndani ya miezi 6 watafanya maajabu. Mimi naamini.
Sisi Tigo tumekuja kama wadhamini kwamba tumewawezesha kuwapa simu 800. Hizi simu 800 zitasaidia. Kuna application maalum ndani ya hizi simu ambazo inawasaidia wao kuweza kuingiza taarifa za hawa watoto na kuweza kuzituma katika ule mfumo wa utunzaji kumbukumbu wa RITA makao makuu.
Bwana Elia Mpiluka, mmoja ya wazazi waliojitokeza katika zoezi hilo, akawa na neno la ushauri kwa wazazi na walezi nchini.
Kuleta watoto kwenye hili tamasha ni kwa wote, sio kwa mama tu, na wanaume tunatakiwa tuwalete ili tuweze kusaidiana na wake zetu.
Zoezi hilo limeendeshwa kwa ushirikiano kati ya kampuni ya simu za mkononi nchini Tigo, wakala wa vizazi na vifo nchini RITA na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF. Clement Sanga, Channel 10, Iringa.